Unaipata sauti?
Yeah. Usiniongezee maiki nyingi. Nateseka.
Kiwa tayari mniambie.
Maiki nene. Sawa, Mheshimiwa, karibu.
Asante. Kama mnavyofahamu, gari yangu ambayo nilishambuliwa nikiwa ndani yake tarehe 7 Septemba 2017, baada ya shambulio lile ilibidi gari iletwe polisi kwa ajili ya kuhifadhi na kwa hatua zingine za kipolisi. Na hii gari imekuwa chini ya ulinzi wa polisi na chini ya possession yao kwa muda wote huo tangu hiyo siku. Na mimi binafsi nilikuwa sijawahi kuiona kabisa. Nilikuwa nasikia tu kwamba nilipigwa marisasi mengi, lakini nilikuwa sijawahi kuiona. Sasa nilifanya mawasiliano na uongozi wa jeshi la polisi la mkoa na afande RPC pamoja na maafisa wake, na leo wameniwezesha kuja kuliona kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nimeiona hiyo gari kwa mara ya kwanza leo, na ina matundu 30 ya risasi. Imenipa shida sana kwamba risasi zote zile zilielekezwa kwenye mwili wa mtu mmoja. Imenipa shida sana. Lakini ndio hivyo. Kwa nimeiona. Kinachofuata, tafanya mawasiliano na uongozi wa jeshi la polisi ili niweze kuja kulichukua, waweze kunikabidhi na mambo mengine yaendelee, maisha yaendelee. Nafikiri kwa sababu kumekuwa na maneno maneno kwamba polisi wanalikataza, wanalikatalia, naomba niseme wazi hapa kwamba polisi hawajawahi kuwa na hilo wazo la kunikatalia kuchukua gari yangu hata kuiona. Ni tu kwamba shughuli ni nyingi, ikija tunakuta wana shughuli zao na wana shughuli nyingi, lakini leo imewezekana, na naomba niwashukuru maafande wangu wa jeshi la polisi Dodoma kwa kulitunza muda wote huu na vile vile kwa kuniwezesha kuliangalia, na tusaidiane tutengeneze utaratibu wa namna ya kulichukua ili tuendelee na shughuli zetu zingine. Ya kwangu ni hayo tu.
Labda Mheshimiwa Lissu, nataka nifahamu, unasema unataka kuchukua gari yako ukiwa na maana umetoa kauli moja ukisema kwamba maisha yaendelee, ina maana huhitaji tena kesi kwenye jambo hili. Maanake hili gari ni moja ya vielelezo. Je, ukilichukua uwezi kuona kama umechukua kielelezo kwamba hutaki kesi?
Kwa sheria za Tanzania, kesi za tukio kama la kwangu ni kesi za jinai, na kesi za jinai ni mali ya jamhuri. Ndio maana kesi huwa title ya kesi huwa ni Jamhuri ya Tundu Lissu. Kwa kesi za jinai kama hii ni ya jamhuri. Mimi sina uwezo wa kuamua kesi isifanyike, sina uwezo wa kuamua vile vile kesi ifanyike. Ni jamhuri na vyombo vyake vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi, ambao wana maamuzi hayo.
Wewe ni mlalamikaji kwenye hii kesi, kwa sababu wewe ndio ulishambuliwa.
Mimi ni
Unasemaje kesi isiwepo wakati wewe ndio mlalamikaji?
sijasema kesi, nasemaji kesi iwepo isiwe. Nimesema kwa mujibu wa sheria za Tanzania, Mwenye kuamua kesi sio mimi.
Wewe ni mlalamikaji, wewe ndio ulishambuliwa.
Ndio, lakini mwenye kesi sio mimi.
Kwa nini?
Kwa sababu sheria inasema hivyo. Kesi ikiwa ya jinai ni kesi ya jamhuri. Wewe uliyeshambuliwa unakuwa shahidi. Kwa mimi ni shahidi tu.
Lakini unataka kuchukua kielelezo.
Kielelezo wamekaa na kielelezo hiki miaka 6 sasa. Kama ni picha wameshapiga, kama ni kuangalia risasi ilipita wapi, hiyo ni nafikiri kama watakuwa wamefanya.
Kwa kuna malalamiko hutaki kutoa ushirikiano wa kutoa maelezo, je, utakuwa uko tayari wao wakitaka kuwa kwenye kuendelea na hii kesi?
Kukataa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi katika kesi ya jinai ni kitendo cha jinai. Unanifahamu? Kwa hiyo hao wote waliokuwa wanasema sitaki kutoa ushirikiano wanapaswa wanishughulikie. Ukitaka kujua hiyo hoja ni hoja ya ajabu ajabu, hakuna ambaye amekunishughulikia na nipo
Inaonekana kuna dalili za ushirikiano. Je, wakiomba ushirikiano utawapa?
nitawapa. Mimi ndiye niliyeshambuliwa, mimi ndiye nataka kujua hivi ilikuwaje. Siku zote sijawahi kukataa kutoa ushirikiano. Nimesema siku zote shambulio hili lichunguzwe, nani aliyehusika, kwa nini, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wala sijawahi kukataa kutoa ushirikiano. Hayo maneno kwamba oh, amekimbia nini, amekimbia kesi, maneno ya kijinga jinga tu. Na kwa sababu ya kijinga jinga, kukiwa na sababu ya kufanya uchunguzi, wakiniambia nikatoe ushahidi, nitafanya hivyo kwa sababu ndio utaratibu ulivyo. Na mimi ningependa huyu aliyepiga hizo risasi zote hizo atafutwe na ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Nimewaomba kwamba wanionyeshe, wamenionyesha na nimewaambia kwamba tutawasiliana ili tuweke utaratibu wa kuja kuichukua hiyo gari. Sidhani kama inawaka, kwa hiyo inabidi tutafute semi trailer na vitu kama hivyo, na lazima kutakuwa na nyaraka za kuandaliwa. Gari haingii na kutoka tu kama inavyoingia na kutoka sokoni. Kwa lazima kuwe na hizo taratibu za kukabidhiana na vitu kama hivyo.